We want to have a similar program in every ward. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu watu wa Marekani tumekubaliana na wao wanahitaji wafanyikazi katika mtandao. Watu wa Ujerumani tumekubaliana na wao, rais wao alikuwa hapa. Watu wa kutoka Canada tuko na mkataba na wao. Watu wa kutoka UAE, rais wao atakuja hapa baadaye mwaka huu, tuko na mkataba na wao. We need up to a million young people to be working on the digital space. So, and we want to, hatutaki vijana waende Nairobi, tunataka tulete mtandao hapa nyumbani. And that is why tunazungusha ICT hub in every ward. Nataka wabunge washirikiane na MCAs so that we can tukubaliane hiyo mpango itaenda namna gani, ndio tupange ajira ya vijana wetu wa taifa letu la Kenya. So we want to work together in that manner. Na ndio sababu we are going to work differently. Najua hatujazoea kuongea mambo ya ajira, tunaongeanga tu juu juu. Tunajua kuongea barabara, tunajua kuongea stima, lakini hatujui kuongea mambo ya ajira. This time round tutaongea hii mambo ya ajira because we need to speak about the economy. Development is okay, but we also need to speak about the economy, what changes people's lives. That's also very important. So tutashirikiana hivyo. Simba, nataka nikuhakikishia kwamba we have finished the procurement ya hospitali ya Mother and Child. We will give you the equipment. Hakuna problem hapo. Procurement ilikuwa na maneno kidogo, na unajua lazima nikuwe chonjo, wakora wasinivamie. Unajua kuna wakora kwa hii biashara wanakaa kaa pembeni pembeni na wamezoea, so nimewakazia macho na nimewaambia either mutahama Kenya ama mtaenda jela. Hakuna, there are no two ways about it. So tumekubaliana that that is moving on properly. Pia tumekubaliana ya kwamba tutashirikiana serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti kwa mambo ya matibabu, community health promoters. Tumekubaliana ya kwamba community health promoters italipwa nusu na county government, na mimi nimejitolea, hata ingawaje ni kazi ya county, sisi pia tutalipa half kwa hawa community health promoters. Na vile vile nimesema mimi kama national government tuta equip all of them at national government's cost, kwa sababu tunataka kupeleka mambo ya matibabu mpaka mashinani na tuhakikisha kwamba Wakenya wanajumuika and we deal with the challenge of health at the very bottom, tuhakikisha kwamba inakuwa bottom up. So najua nimesema mambo mengi, lakini ni ya muhimu kwa sababu unajua hii siasa iko na makelele mpaka hata watu hawajui mambo inaenda namna gani. Nimekubaliana na viongozi wote, na mimi nataka niwapongeze viongozi wa Kisii kwa sababu mmeongea hapa mambo ya kuungana na kushirikiana na kuheshimiana. Pongezi, mwendelee na hiyo barabara. Na unajua kweli.